Mambo ni aje, mambo vipi? Kama ilivyo kawaida, nazidi kukusogezea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. And I hope una enjoy kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata habari za Hot Data 24.
Lomeji Pro,
Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo you have to know na inabidi ufahamu ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya wasanii wenu wa mziki wa Bongo Flava. Leo nataka tuizungumzie Wasafi Media. Nataka niizungumzie Wasafi Media. Kuna watu hawaifahamugi Wasafi Media kiundani zaidi, lakini mimi siku ya leo niko na wewe kwa ajili ya kuhakikisha unaifahamu Wasafi Media kiundani zaidi. Sasa Wasafi Media ni ya nani? Na Wasafi Media mmiliki halali ni nani? Today you gonna know a lot kuhusiana na Wasafi Media. Sasa Wasafi Media bwana, mmiliki mkubwa wa hii media na mwenye hisa nyingi, kwanza ni kampuni ambayo inamilikiwa na watu kwa kutumia mfumo wa hisa. Mfumo wa hisa ni mfumo ambao kila mtu anakuwa na share yake katika huo mfumo, au sio bwana? Kila mtu anakuwa na share yake na kuna faida ni kutokana na share ambayo umeweka. Sasa mtu ambaye ana share nyingi pale Wasafi ni Joseph Kusaga.
Lomeji Pro,
Joseph Kusaga ndo mtu ambaye ana share nyingi sana, yani katika wale ma shareholders wakubwa ni Joseph Kusaga. Na Joseph Kusaga kutokana na kwamba amekuwa ni mtu mwenye share nyingi, alichoamua kukifanya ni kwamba aliamua kumweka Diamond Platnumz kama front page ya Wasafi, na yeye aliendelea kubaki kama icon ya Clouds, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Clouds Media mmiliki ni Joseph Kusaga. Sasa yeye hakutaka kuwa na mambo mengi, akaamua kumtengeneza Diamond Platnumz na kumweka front kama mmiliki ili kubrand biashara, na kama unavyofahamu Wasafi ni jina kubwa na ni biashara kubwa. Kwa hiyo Diamond kutumika pale imeweza kuifanya Wasafi kuwa kubwa zaidi na kufanya vizuri zaidi. Sasa kuna misunderstanding ambazo zimetokea baina ya Joseph Kusaga pamoja na Diamond Platnumz, na changamoto hizo zinasababishwa na nasema ni tamaa, kwa sababu inasemekana kwamba Diamond Platnumz kwamba amekuwa sio mwaminifu kwa bosi wake ambaye ni Joseph Kusaga, kwa sababu Diamond ni kama mtu ambaye anasimamia zile share za Joseph Kusaga.
Lomeji Pro,
Kwa hiyo amekuwa sio mwaminifu, kitu ambacho kinapelekea kutengeneza malalamiko pia kwa shareholders wengine ambao wenyewe wanakuwa wanamuona kama Joseph Kusaga ndio sio mwaminifu, lakini Joseph Kusaga yeye ni mtu sawa na mtu poa. Kwa hiyo mtu ambaye sio mwaminifu hapo ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa baada ya Joseph Kusaga kuona changamoto ambazo Diamond amekuwa akizisababisha au amekuwa akizileta, alichoamua kukifanya ni kwamba akaamua kuwasiliana na msanii mwingine ambaye ni brand pia ambaye ni Harmonize, na wakapanga au wakaplani ku establish radio nyingine ambapo Joseph Kusaga pamoja na shareholders wengine wote wa Wasafi Media watahamishia share zao katika hiyo brand nyingine ambayo Joseph Kusaga anataka kuitumia, ambapo atatumia Konde FM au Makonde Media ambayo itafunguliwa soon as possible. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye ataachwa na jina lake Wasafi, na watangazaji na watu wote ambao wapo Wasafi pale watahamishiwa huku Konde, na Diamond ataachwa na jina lake tu na jengo, ndio kitu ambacho wamekipanga. Sasa Diamond Platnumz ni kama amepanic baada ya kupata hizo taarifa, kwa sababu nitakwenda kuwa ni anguko lake kubwa sana ambalo yeye mwenyewe hakuwahi kulitegemea wala hakuwa amewahi kulifikiria.
Lomeji Pro,
Kwa sababu alikuwa anajiamini vya kutosha kwamba tayari ana uwezo na jina lake watu hawawezi kufurukuta wala hawawezi kufanya chochote, watakasirika, lakini mwisho wa siku watakunjua nafsi. Lakini imekuta kwamba watu wana maamuzi makubwa na magumu zaidi ya ambavyo yeye alikuwa anadhani au ambavyo yeye alikuwa anafikiria. So ni nini ambacho kita happen? Mimi niko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo yata happen au yatatokea. La kufanya ni kwamba hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, na kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.